Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Cletus Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka ni moja kati ya viungo hatari sana MV player katika ligi kuu nchini Tanzania. Huyu ni mchezaji wa Kizambia ambaye anafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania, ambapo ifahamike tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao wameanza kutrendi sana hususan katika masuala ya usajili. Ikiwa bado usajili haujafunguliwa, basi mchezaji huyu mwamba wa Lusaka tayari ameshaanza kutrendi sana, hususan alishahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga. Vile vile alihusishwa vikali kutokusaini mkataba mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa mchezaji huyu ameamua kufunguka mwenyewe mambo yake binafsi, hususan masuala ya mkataba na ile ishu ya kwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Basi kupitia maswali ambayo aliulizwa siku ya jana katika akaunti yake ya Instagram, ambapo aliweza kuposti picha fulani via ama maneno fulani kupitia Insta story yake na kuandika mtu amuulize kitu chochote kile anachojisikia. Basi moja kati ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa ni kuhusiana na mkataba wake mpya na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile swala la kuondoka na kujiunga katika klabu ya Yanga ameweza kuthibitisha. Basi unavyoambiwa, moja ya swali la kwanza aliloulizwa, aliweza kuulizwa kwamba njoo Jangwani bro, ni moja kati ya mashabiki ambao walimwambia kwamba aje katika klabu ya Yanga. Akasema hivi, asante sana, lakini hapa Simba pana raha zaidi, yani akimaanisha kwamba yeye na Simba damu damu, yani, na akaandika patamu yani akimaanisha kwamba Simba hawezi kuondoka na Simba ni patamu kuliko Jangwani. Kwa hiyo watu wa Jangwani ashamaliza utata na nyie kwamba Chama hawezi kuja Jangwani. Vile vile kuna mtu akamuuliza swali, Chama vipi, ulishasaini mkataba mpya na Simba Sports? Na kama umesaini kwa miaka mingapi? Akajibu hivi baada ya kuulizwa kwamba kaka, akasema fresh kaka, vipi? Bado bro, I hope soon things will be, yani akimaanisha kwamba hajasaini bado, lakini anatumaini siku si nyingi kila kitu kitakuwa okay na ataweza kusaini mkataba mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile Chama akaweza kuulizwa, ukiachana na Simba hapa Tanzania ni timu gani nyingine unapenda kucheza? Akasema ni Simba Sport tena, yani akimaanisha kwamba hamna timu nyingine anayotaka kucheza Tanzania zaidi ya Simba, kwa sababu alishasema kwamba Simba ni raha sana, yani pana raha. Kwa hiyo akasema kwamba ukiachana na Simba basi hatuhitaji tena kucheza timu nyingine kwa sababu Simba pana raha. Vile vile kuna moja ya swali aliloulizwa kwamba mtu ambaye anapenda kufanya naye mazoezi, akasema ni Jonas Gerard Mkude. Vile vile akafunguka na kusema kwamba rafiki yake anayempenda ni roommate wake, yani ni mchezaji Shomari Kapombe, akisema kwamba ndiye roommate wake na ndiye mchezaji anayemkubali na ndiye rafiki yake. Lakini kwa upande mwingine aliulizwa ni timu gani anayoipenda, akasema ni Barcelona kwa sababu ya mpira unaochezeka. Lakini all and all tumejua kwamba mchezaji huyu amekataa kujiunga Jangwani kwa sababu amesema kwamba Simba pana raha. Vile vile amesema kuhusiana na mkataba wake kila kitu kitakuwa shwari muda si mrefu. Kwa hiyo Chama ameweza kumaliza utata huo na kusema kwamba kwa sasa anajiandaa kusaini mkataba mpya na muda si mrefu utatangazwa mkataba wa mchezaji huyu Chama ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana katika kikosi cha wanamsimbazi, ambapo tumemshuhudia katika mechi chache alizocheza basi ameweza kuonyesha makucha yake katika michezo mitano, basi ameweza kufunga, ameweza kuassist. Kwa hiyo tunamwona ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana, huenda timu kubwa zikamhitaji. Lakini kwa upande wa Chama mwenyewe amefunga kusema kwamba kwa Tanzania anaipenda Simba na atoka aondoke Simba Sports Club. Vile vile tumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara aliweza kusema kwamba Chama haendi kokote, haendi kokote kwa sababu ya mpira unaochezeka pale Simba ni mpira ambao Chama anaupenda, na akasisitiza kwamba kwa mfano akienda Yanga hamna mtu atakayeweza kumpa ile mipira, zile pasi za visigino anazopiga haziwezi kumkuta mchezaji mwingine wa Yanga. Kwa hiyo maisha yake yote yatakuwa Simba, labda itokee timu kubwa zaidi Afrika ama duniani, kama alivyothibitisha kocha wake Steven Van der Beek na kusema kwamba kwa uwezo alioonyesha basi huenda timu kubwa zikamhitaji, na Chama ni mchezaji, mchezaji hana makazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako.